Katika zoezi ambalo nimelianza jana la utoaji wa hizi wheelchair kwa kundi la watu wenye ulemavu, nimeweza kutoa jumla ya wheelchair 10 ambapo wheelchair 9 zimetolewa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na wheelchair moja imetolewa ndani ya mkoa wa Morogoro. Ni zoezi ambalo kwa kweli ni endelevu kwa jinsi ambavyo nimejipanga, litakuwa ni zoezi endelevu. Kutakuwa kuna utoaji wa wheelchair, lakini pia fimbo nyeupe, lakini mafuta kwa wenzetu wenye ualbino, lakini pia tunafikiria Mungu aweze kuendelea kutupa nguvu zaidi ya kuweza kufanya zaidi ya hapa ambapo nimeweza kufanya, kwa kuweza pia hata kuwezesha pikipiki, lakini pia hata uwezekano wa kupata bajaji. Kwa hiyo ninamwamini Mungu kwamba katika kipindi hiki cha miaka 5 basi zoezi hili litaenda kufanikiwa kwa kadiri ambavyo Mungu atanipa uhai na uzima kuendelea kulitumikia kundi hili la watu wenye ulemavu. Uhitaji ni mkubwa, kwa hiyo wadau mbalimbali ninaomba waendelee kujitokeza kuweza kuunga mkono juhudi za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Uhitaji kwa kundi la watu wenye ulemavu kama ambavyo nimekuwa nikisema miaka yote ni mkubwa sana, kama ambavyo tumeweza kuona hapa siku ya leo, mahitaji ni mengi. Kwa hiyo serikali peke yake inaweza isiweze, lakini pia kwa kushirikiana na wadau angalau tunaweza tukalisogeza gurudumu hili na kulifikisha mbali zaidi. Nimekuwa nikisema na naendelea kusema tena kwamba mahitaji ya watu wenye ulemavu ni kama chakula, ambapo mtu huli leo ukasema kwamba nimeshiba, kesho sitakula, ama wiki 2 sitakula. Unakula kila siku. Ndivyo ambavyo ipo kwa watu wenye ulemavu.